Crazy Rocket now available on PMBet.
Leo PMTV tupata nafasi ya kupiga story na moja ya maproducer wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, na si mwingine ni S2KIZZY. Na leo S2KIZZY ameweka wazi au ameweka sawa yale yote ambayo alikuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. La kwanza likiwa ni kuhusiana na Harmonize Rayvanny pamoja na Baddest kuhusiana na ile biti ambayo aliwachanganya akawapa wote, lakini pia akazungumzia na ukubwa wa Komasava, jinsi ambavyo Komasava anazidi kupenetrate kwenye baadhi ya nchi duniani. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho amekizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia habari njema zaidi ni kwamba PMBet wanakuambia kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo, na hii inatoka kwa watu watano. Embu imagine ni kampuni gani ya betting inaweza kakupa michongo mingi hivi kama ambavyo PMBet wanakupa. Nenda kajisajili sasa kama bado haujajisajili, lakini pia kama umeshajisajili, nikupe shout out zako, au sio? Wewe ni mjanja kati ya wajanja. Sasa hebu tumsikilize S2KIZZY.
Tunafanya kazi na tuna kazi nyingi zinakuja. So kutokea beat ni mali yangu, so kutumika huku na huku ni mimi maamuzi yangu.
Je, kwenye hilo beat ambalo Baddest pamoja na Rayvanny wameweza kutoka kwa pamoja.
Yeah.
Kwa upande wa Baddest, kuna chochote ambacho anakuingizia au umebless tu watu kwamba ni mwanao, mshikaji wako, mnafanya kazi kwa pamoja kwamba lolo na liwe, acha endelee?
No, ni mwanangu, tunafanya kazi lakini tunafanya biashara pia. Kwa hiyo hivyo vitu mimi naye tushaviongea, tushasort na ndio maana tuna kazi nyingi zinakuja. No bad blood, we all good and sisi wote watu tunatoka Mbeya. So hamna kitu chochote kibaya wala hamna swala lolote baya, no.
Kwenye kazi ya producer kurudia beat kumuuzia mtu mwingine, hiyo inakuwa ni haki au ni sahihi?
Ni maamuzi ya producer. Naweza nikauzia beat hata watu 50. Ni mimi ninavyoamua.
Okay.
Yeah, kwa sababu beat ni mali ya producer. Watu wanabidi wajue beat ni mali ya producer, so sio mali ya msanii. Yaani producer anaamua. Marekani watu wanaweza kaimbia beat moja watu hata 30, 20, as long as producer anasema. So yeah, kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kitu cha kawaida.
Zombi, huoni kama industry ya Tanzania inakuwa na sound moja? Kwa sababu tunaona sasa hivi wasanii wakubwa wote umekaa nao wewe, hits zote mjini hapa zilizotoka ni za kwako wewe na hazifanani sana, lakini Harmonize alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatajwa kwamba huwezi kufanya nao kazi ama ulikuwa hawaioni hiyo chance watu kufanya nayo kazi.
Yeah, na zote hazifanani. Yeah. Ndio.
Leo umefanya nao kazi pia imetoka na imekuwa ni kubwa. Pengine sasa ni kipi ambacho ulikuwa unatamani labda kufanya kazi na Harmonize kwa namna nyingine?
Harmonize mimi nimeanza kufanya naye kazi zamani, sijaanza naye leo. Unajua, na ngoma naye na Burna Boy, na ngoma naye nyingi zishatoka before. Kwa hiyo ni tushafanya kazi na mimi, kwa nini nisifanye kazi na Harmonize au nani? Kwa nini? Kwa sababu gani? Hakuna sababu hata moja inaweza kafanya mimi nisifanye kazi na Harmonize.
Ilikuwaje kufanya naye kazi sasa kwa kipindi hichi?
Nini?
Kipindi hichi ilikuwaje kufanya naye kazi?
Kama wasanii wengine tu, sababu Harmonize pia ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Kwa ni kama wasanii wengine. Mimi ni mfanya biashara, sio producer, mimi ni mfanya biashara. As long as we talk business tunafanya kazi. Yeah.
Watu wanasema kama sound sasa hivi mjini zote za S2KIZZY. Hii hatuoni kama
Yes. Inafanyeje?
kama inatikisa kiwanda hivi.
Wewe unahisi inatikisa kiwanda East Africa lazima, as long as wanasema work hard ili ufanye vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi I'm trying to leave the legacy and I'm trying to be a big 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 big. Hapa nilipofika sijafika bado. Mpaka tufikie stage kwamba tuna top 20 nyimbo zote za kwetu. Yeah.
Producers wengine una ujumbe nao gani kwenye hili?
Tuendelee kupush muziki wetu uende mbali zaidi.
Tuzungumzie Komasava imekuwa ni ngoma ambayo of course isipokupa maua yako itakuwa kama na kuvunjia heshima hivi kwanza.
Yeah.
Breezy huyu hapa. Ilikuwaje kwanza kumuona Breezy anacheza beat ambayo wewe ndio umeicreate ngoma hiyo?
Nikasema it's a big thing for the industry, for the culture and for East Africa. So yeah, hii inajaribu kuprove pia wale watu ambao wanasemaga sound zetu haziendi hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sisi tuna focus na kitu ambacho tunakifanya na matokeo yanatokea. Kwa hiyo yeah, watu waendelee kusubiri vitu vingi vikubwa vinakuja.
Kuna maneno ambayo yaliibuka, tumeona mpaka brother yetu Roma juzi kana anazungumza kwamba watu kwa nini ikitokea kitu kizuri Diamond amekifanya watu wanazungumza kwamba Breezy bado kapewa hela si kafanyaje na nini.
Yeah.
Nadhani kwa nini haya maneno yanakuwepo sasa?
Sasa lazima yawepo. Huwezi kuwa unapendwa na kila mtu. Yeah, duniani huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo ukijua hilo au maneno hawezi kukusumbua. Na kwenye kila kitu Kwenye watu 100 watakuchukia watu 8 au watu 92 wote wanakupenda. Kwa hiyo unabidi ufocus na wale wanaokupenda.
Oh.
Yeah.
Kuna kazi yote kati ya Chris Brown na Diamond ambayo tayari umeshaona?
Nyingi zinakuja, projects nyingi international zinakuja, watu wawe tayari as long as tupo hai na Mwenyezi Mungu anatujalia uhai, basi vitu vingi, wonders nyingi zitakuja mwaka huu, mwaka.
Oh.
Yeah.
Jason Derulo huyu hapa pia.
Yeah.
Nilikuwa hapa akarepost Insta story yako ambayo ulishare. Kipi ambacho mnakipika hapa?
Yeah.
Nataka kufahamu Tanzania.
Tunapika vingi by the way, mimi na Jason tunaongea sasa hivi. So yeah, watu wawe tayari tu, projects nyingi. Nadhani watu wanaviona vitu vinatokea na vina prove, kwa hiyo hawawi na maswali mengi kwa sababu proof zinaonekana. Otherwise tusubiri kazi.
Kuna nini nyuma yake? Zombie, mbona kama vitu vimekuja kwa wakati mmoja vitu vikubwa sana.
Mungu, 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 Mungu. Unajua tumetoka Ramadhani juzi, tumefunga, tumeomba Mungu atufungulie milango. Kwa hiyo naona Mungu anafungua, kwa hiyo tunamshukuru. Hakuna kitu kingine chochote zaidi ya jitihada na Mungu, kwa sababu kila mtu anapiga beat, kila mtu anafanya kazi, kila mtu anaimba, lakini Mungu kimtanguliza anafanya chochote ambacho unataka.
Yeah.
Yeah.
Okay, Zombie, kuna hii comment ya Diamond juu ya mziki wetu wa sasa hivi na mziki wa Nigeria kwamba wa Nigeria kwa sasa hawawezi kutufikia.
Yeah.
Je, unadhani ni sahihi kile alichokisema Diamond ukiangalia kwamba Nigeria wamekuwa ni juu yetu kwenye kiasi kikubwa, licha ya kutoa mziki hata kwenye performance bado hatujawafikia kikubwa vile?
Hapana, si tuko vizuri, sema tu hatupo wengi, ila tuko vizuri. Si hatupo wengi kama wao, wana wasanii wengi pengine ambao wanafanya vizuri global, lakini sisi hatupo wengi sana wasanii wanaofanya vizuri global, lakini kwenye swala la mziki kutengeneza na nini, si tuko vizuri. Ndio maana mnaona tunafanya vitu tunaendelea kupush na mdogo mdogo, nadhani mtaelewa kwa nini Diamond kasema vile. Tuendelee kusubiri, give it a time. Yeah.
Tutegemee kipi hasa mwaka huu sasa? Watu wamekuwa wakioji sana hichi kitu. Project ambazo mmefanya na wasanii wa Marekani na Diamond zimekuwa ni nyingi sana, wengi sana, list ni ndefu.
Yeah. Yeah.
Sasa ni kwenye kuziona hizi project na hazitoki. Kuna nini hapa katikati? Watu wana hamu nazo sana hizi.
Kila kitu kinahitaji plan na mipango. Ukiona hazijatoka sasa hivi jue plan na mipango. Yeah. Kwa hiyo plan na mipango inatakiwa iwe mikubwa. Nyingine si mnaona wanatizi hadi wasanii wenyewe wanaongea, wanasema tu.
Yes.
Kwa hiyo plani na mipango mingi ikishakaa sawa mtaona kila kitu.
Sorry ndo tumeiona pekee.
Sijali, vyote vinakuja.
Sasa tunakuja. Lolote
Chris Brown clip yako uliona?
clip? Hapana, hatujaona.
Chris Brown hujaiona? Basi kama hujaiona angalia kwa Diamond amepost pale Chris Brown anacheza nyimbo yake.
Hiyo tutazungumzia ngoma ambayo amefanya.
Ngoma zinakuja, usijali.
Yeah.
Ya, huwezi ukatoa nyimbo juu ya nyimbo. Kwa mwaka huwezi kutoa nyimbo 50. Sijui unaelewa?
Yeah, sure.
Ya, kwa hiyo lazima uwe na mahesabu.
Okay.
Yeah.
Una swali lolote kujibu?
Nobody has a question?
Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond hana pesa kumlipa Chris Brown ili wafanye naye kazi. Labda
Wewe unahisi kamlipa? Wewe unahisi kamlipa?
Tunazungumzia kama ikitokea collab.
Collab hapana. Music speaks more louder than anything. Kwa hiyo that's music bro. Hakuna mambo ya kulipa, hakuna mambo sijui eti kamlipa huyu ama kamlipa, no.
Tunazungumzia yani kwamba Diamond Platnumz, je, ana pesa ya kumlipa Chris Brown ili wafanye collab?
Muulize Diamond Platnumz sasa au Chris Brown. Wewe unahisi Chris Brown anacharge shilingi ngapi collab? Tafuta kwanza Chris Brown anafanya shilingi ngapi, alafu uje uniulize mimi shilingi ngapi.
Okay.
Yeah, kwa sababu wa Tanzania inabidi wajue Chris Brown kwanza anacharge shilingi ngapi collab, au wapi amesema anacharge collab, au lini alisema atafanya na Diamond atamcharge. Kwa hiyo vitu vingine vipo tu, maneno lazima yawepo, lakini tuendelee kupush muziki wetu uende mbali zaidi, na Watanzania waache kufocus kwenye negative, waangalie positive, tunafanyaje ili wao wengi zaidi international, si unaelewa?
The final question is to Zombie. Swali langu kuhusiana na wasanii wa hip hop hapa Tanzania wamekuwa wakikuattack sana kuhusiana na ngoma zako ambazo kila siku zina hit. Wengine wanasema ukitoa sauti za wasanii ambao unazisikia kwenye beat za S2KIZZY huwezi kupata muda wa kuzisikiliza. Nataka nipate kwako comment kwa wasanii ambao wanakuattack kuhusiana na beat zako kwamba hazina ubora, makelele mengi wakati zina hit global.